الحمد لله الذي جعل الأمن نعمة لا يعرف قدرها إلا من فقدها، وجعل العدل أساس الملك، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله واعلموا أن الأمن والعدل ركيزتان يقوم عليهما صلاح الدنيا والدين، وإذا اختل أحدهما اختلت حياة الناس واضطربت أمورهم. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ninawahusia pasina kuacha kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kuendelea kumcha Allah tabaraka wa taala. Tambueni ya kwamba amani na uadilifu ni misingi miwili ambayo kwa misingi hiyo miwili inatengamaa dunia na dini, na ikiepukana mmoja katika misingi hiyo, kwamba na maisha ya wanadamu pia vile vile yataingia dosari na kutaingia migongano katika mambo yao. Ayuha almu'minun, al-amnu wa talabu al-haqi madha yuqaddamu. Kutuba yetu ya leo itakuwa na anwani amani na kutaka haki, kipi kinatangulizwa? Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tunapozungumzia neema hii ya amani ambayo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha, kumezuka na genge ama watu wasiofahamu vyema wanaolinganisha baadhi ya mambo kiasi kwamba wamefikia hatua kuwatia dosari mashekhe wanaozungumzia amani. Ayuha almu'minun, amani na kutaka haki yako itekelezwe kwanza, kipi kitangulizwe? Alaika bitafsiri. Kwenye majibu ya swali hili, kati ya kutaka haki yako na pia kutaka amani iwepo, kipi kinatangulizwa? Leo ndio hotuba yetu ya leo. Aljawabu bil ikhtisar, majawabu kwa ufupi tu, yuqaddamu al-amnu ala talabil haqi, amani itatangulizwa kwanza kabla ya kutaka hiyo haki yako. Indal khawfi min alfitnati, ikiwa utaichelea na kuogopea fitna au migongano. Kwa hiyo hapo tutatanguliza amani pale ambapo tunachelea kwamba nikidai haki yangu hii damu inaweza ikamwagika au fitina itakuwa zaidi. Kwa hiyo hapo amani itatangulizwa, lakini hatutaacha moja kwa moja tuete amani pasina kudai haki. La, anasema lakin idha istaqarra al-amnu, lakini pindipo amani sasa ikawa imetulia, wajaba iqamatul haqi, wajaba talabul haqi. Hapo sasa itakuwa ni wajibu kutaka haki zako ufanyiwe ama upewe, wal adlu, na ufanyie uadilifu kwa yule ambaye unaona kwamba yuna haki zako. Utamwambia sasa, bana, naomba haki zangu 1 2 3, pamoja na kuyataka hizo haki zako bil hikma, kwa hekima na busara. Innal amna min a'zami ni'am, amani ni katika neema iliyokuwa kubwa, allati ambayo yumakinu Allah yamunnu Allah biha ala ibadi, neema ambayo Allah Subhanahu wa ta'ala anawalinganishia waja wake, anafanyia doli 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 doli. Allah Subhanahu wa ta'ala swala la amani amewaambia Makuraishi, na pia anatuambia hata na sisi. Akasema ndani mwa kitabu chake kitukufu, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, mwabudieni Mola ambaye At'amahum, ambaye amewapa chakula, tena min jui, wakati wakiwa wana njaa, lakini hapo hapo wa amanahum min khawf, akawapa amani kwenye kitu ambacho wakati ambao kuna hofu. Yani Mola ambaye amewapa amani nyinyi, amewapa chakula, huyo ndo anapaswa kuabudiwa. Kwa nini anafanyia dodoli? Kwa sababu amani ni neema, anawakumbusha na anatukumbusha na sisi. Faqudima al-amnu, kwenye aya hii imetangulizwa amani, min al-khawfi, kuliko ni hofu kwanza, ala al-it'am min al-ju, kuliko chakula wakati wa njaa. Lianna al-insana, kwa sababu mwanadamu la yahna, hawezi kutulizana bitaami, wakati wa kula, wala bisharabin, wala wakati wa kunywa, wala biibadati, wala kwa ibada yoyote hiyo. Wa huwa khaifun muttaribun, ilhali akiwa ana hofu. Mfano mdogo, na kama unachukua hiyo. Ndio maana baadhi ya watu wa zamani, watu wazima, walikuwa wanakuambia ukiamka kwanza fungua kinywa, kiasi kwamba likikujia jambo la hofu la kukufanya nini, wewe ushafungua kinywa. Kwa nini? Walikuwa wanajua fika kwenye jambo likufikia la hofu, sawa, huwezi kupata muda wa kula wala kunywa, unakuwa hewe hewe, hujatulizana. Waliyajua haya. Ayuha alhiba, ayuha almu'minun. Kwa hiyo mtangulizwa amani kabla kwanza kuliko ile haki tunayoitaka. Qala taala, Allah mtukufu anasema kwenye kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alisemaje Nabii Allah Ibrahim? Rabbi ij'al hadha baladan amina, jalia mji wetu mji wa amani. Imetangulizwa amani kwanza, kisha baadaye ndo akaja kusema Nabii Allah Ibrahim kumuomba Allah Subhanahu wa ta'ala, warzuku ahlahu minathamarati, waruzuku watu wa mji wa Maka riziki, matunda, vinywaji. Lakini kwanza katanguliza amani. Ndugu zangu watukufu sana, ayuha almu'minun, kwenye aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameanza bil amni qabla rizqi, lianna al amna, kwa sababu amani shartu, ndiyo sharti fi iqamati dini wa dunia, ya kusimamisha dini na dunia. Kwanza inatangulizwa amani. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa nini tunatanguliza amani? Anasema tutatanguliza amani kwanza ikiwa pia katika kudai hiyo haki kuna fitna. Anasema alhaqu la yutlabu idha adda ila fitna, haki haitaombwa, haitatafutwa pindipo wakati wa kutafuta hiyo haki kutakuwa na fitina. Kwa hiyo natakiwa kwanza tutangulize amani. Ndiyo unadai haki yako, unamdai fulani, lakini ukaenda mbele ya kadamnasi ukamshika shati, bwana wewe na kadha na kadha na kadha, unadhani kitakachotokea hapo ni kitu gani? Kitakachotokea hapo, ndugu zangu watukufu wa Islamu, yule bwana hatoweza kukulipa hiyo haki yako hapo ulipomdai, na hatimaye anaweza akakushambulia matusi, akakupiga mangumi, kwa sababu hujatumia busara na hekima na hujatumia njia iliyokuwa bora. Ayuha almu'minun, alislam dinul adli wal insaf, Uislamu ni dini ya uadilifu. Allah tabaraka taala anasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Allah mtukufu anaamrisha uadilifu na anaamrisha watu kutenda matendo yaliyokuwepo mema. Ayuha almu'minun, madha yuqaddam, kitu gani kitangulizwe kati ya amani kwanza na kutafuta haki? Waman taamala alqur'ana wa sirata nabawiyya, mwenye kupeleleza na kufata na kuangalia katika Qur'an na katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajada hadha al-asl al-azim, msingi huu mkubwa ataukuta. Lakini hadha al-adl, lakini uadilifu huu yuqaddamu inda al-qudra wal aman, utatangulizwa uadilifu pindipo amani inawezekana. Lakini kama hakuna amani, uadilifu unakuwa ni shida kuweza kutekelezeka. Fa idha adda talabul haqqi ila safaki dima, Pindipo ikipelekea kule kutaka haki yako ikapelekea kumwaga damu, au ila fitnatin baina almuslimin, au kunaweza ukapelekea fitna kati ya Waislamu. Fahuna, hapa sheria inasema yuqaddamu al-amnu, itatangulizwa amani, wa yuakharu al-mutalaba bilhaqi, na ile kutaka haki yako itacheleweshwa, ila hinin, mpaka katika kipindi ambacho tastaqiru, kitakachoweza kutulia. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ayuha almuslimun, ayuha almu'minun, alaikum bil amthila, juu yenu kwenye hili la kutangulizwa amani kwanza, kisha baadaye ije kutafuta haki. Mifano aqulu ma amani na kutafuta haki, kipi kitangulize? Ndio hotuba yetu ya leo, na tumeona baadhi ya aya na maelezo ya ahlul ilmi kwamba itangulize amani kwanza kabla ya kutaka hiyo haki, ikiwa patapelekea kumwagika kwa damu au Waislamu kuingia kati yao fitina. Hebu tuone mifano ya mitume alayhi salatu wassalam na baadhi ya masahaba kwenye hili wao walisemaje. Ndugu zangu watukufu Islam, ayuha almu'minun, tukiangalia katika kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, lamma sujina dhulman, pale alipofungwa kwa dhulma tu ya njama zilizofanywa na mwanamke yule Zulaikha, kiasi kwamba Yusuf alayhi salatu wassalam akapelekwa jela. Yeye walam yuharrid, hakufanya pupa la kuwahimiza watu vurugu ili apate haki yake, bal sabara hatta jaa waqtul amni, bali aliendelea kuvumilia Nabii Allah Yusufu mpaka ilipofika wakati wa amani watamkini. Allah tabaraka wa taala anasema innahu man yattaqi wa yasbir, hakika si vinginevyo mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na akasubiri, fa inna Allaha, hakika Allah mtukufu, la yudhi'u ajra almuhsinin, hatapoteza malipo ya wale wenye kutenda mema. Falamma istaqarra al-amnu, amani ilivyotulizana, watamakkana, aqama al-adl wa rudda al-huquq, amani uadilifu ukasimama na haki zikarudishwa. Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam akatoa mawazo yake, zikafikisha taarifa zake kwa wafalme, na hatimaye Yusufu akatolewa gerezani. Ayuha almu'minun, kisa cha pili cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnakumbuka bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa katika mji wa Maka miaka 13. Yuudha huwa wa ashabu, anaudhiwa yeye na masahaba wake. Wayaslibuna amwalahum, wanapokonywa mali zao. Wa maa dhalika, lakini pamoja na hayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lam ya'dhan Allahu bihim bilqitali, Allah mtukufu hakuwaamrisha wakapigane ili waweze kupata hizo haki zao, la wala bilmutalabati bihuquqihim, wala hakuamrisha akatafute hizo haki zao kwanza. Hata hajaru ila almadina, mpaka walipohama kwenda nchi ya Madina. Wa qama Allahu lahumul dawlatan amina, akawasimamishia Allah mtukufu akiwa Madina dola iliyokuwa ina amani. Fa anzala Allah, Allah mtukufu sasa akateremsha aya hii, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Sasa hivi sasa sababu wao wamedhulumiwa. Hapa sasa amri inakuja kwa bwana mtume na sahaba, kwa kuwa mlidhulumiwa sasa na amani tayari mshajijenga kinguvu, kiuchumi, haya ruhusa sasa, nendeni mkapambane mpate kupata haki zenu. Hatimaye bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wanaenda kuukomboa mji wa Maka na unakuwa katika dola ya Kiislamu. Faqudima al-amnu thumma talabul haqi, hapo takuta imetangulizwa amani kisha ikatangulizwa swala zima la haki. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kisa kingine, Uthman sahabiyul jalil radiyallahu anhu, Uthman bin Affan, hina husira fi baitihi, alipofungwa, alipodhibitiwa, alipowekewa vipingamizi, alipozungukwa kwenye nyumba yake na makhawariji, wa huwa yaqra'u alquran, nini kilitokea?
Wa kana qadiran ala alqitali, Uthmani aliweza, angekuwa na uwezo, angetaka kupambana, angeweza kupambana kipindi hicho. Lakini nini alisema Uthman? Qala, akasema la uriqu dama muslimin min ajli, sitamwaga damu ya Waislamu, sitaridhia kwamba damu ya Waislamu imwagwe eti kwa ajili yangu mimi. Lakini Uthman alikuwa na uwezo wa kuamrisha na kupambana na hao mahawari. Faqaddama al-amnu ala nafsi, faqaddama al-amna ala nafsi, Uthman ametanguliza amani kwanza kuliko nafsi yake, wa ala haqihi, na kuliko haki yake, fi difaa, katika kuitetea, siyanatan, kwa ajili ya kuilinda na kuzuia didima'il muslimin, damu za Waislamu. Ayuha almu'minun, ayuha almuslimun, enyi Waislamu. Walakin la yufham min dhalika, lakini pasifahamike kwenye haya tunayozungumza, an narda bidhulmi, kwamba eti tunaridhia kwa dhulma wanaofanyiwa watu, au nuskitu anil haqi daiman, au kuwa tunaendelea kunyamaza tusiseme haki milele. La, bali almaana, bal maksudio ya hapa tunasema an natluba alhaqa bilhikma, tutafute haki zetu kwa hekima, wa rifqin, na upole. Lakini si hivyo tu, wa fi waqtin amnin mustaqirin, na wakati wa amani iliyotulizana. Fa idha istaqarra al-amnu, amani ikitulizana, wajaba iqamata al-adli wa raddi al-huquqi ila ahliha, hapo ni wajibu sasa kuamrisha na kuambia tunahitaji uadilifu na haki zirudi kwa wale ambao waliodhulumiwa. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, inna Allaha ya'murukum, Allah anaamrisheni nyie, an tuaddu al-amana, an tuaddu al-amanati ila ahliha, anaamrisheni mrudishe amani kwa wenyewe. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ayuha almu'minun, ihfadhu amnakum, zihifadhini amani zenu, fahuwa suwarun hayatikum, hizo ni ngome za maisha yenu, wa diru dinikum, na ni ngome ya dini yenu, watulubu huquqakum, na tafuteni haki zenu, bilhikmati wal adli, kwa hekima na uadilifu. Fabil amni, na kwa amani tu, tuhfadhu dima, damu ndiyo zinaweza zikahifadhiwa. Wa bil haqi, na katika kurudisha haki, tuhfadhul karama, karama ya mtu ndiyo inapatikaniwa. Wa bikilaihima, na kwa vyote viwili hivyo, takumul haya, maisha yanakuwa bora zaidi. Ayuha almu'minun, ndugu zangu watukufu wa Islam, leo ni tarehe 24, kesho 25, 26, 27, 8, 9. Tarehe 29 ndio siku ya ule msamiati uliokuwa una enea kwamba tunakwenda kutiki. Ni kuombe kwa heshima na taadhima, nenda katiki. Huko kutiki ni moja katika ya ruhusa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni moja katika haki zako. Kama unataka haki zitendeke, nenda katiki kwa yule ambaye unahisi kwa namna moja au nyingine anao uwezo wa kukuletea hiyo haki ambayo unayoitaka. Usije ukapoteza ruhusa hiyo ya wewe kwenda kumchagua yule ambaye unaona una maslahi naye kwa namna moja au nyingine. Lakini pia niendelee kuwaomba, utulivu unahitajika, kila mmoja afanye lile ambalo amekusudia kulifanya na kumchagua anayemuona anafaa kwa ajili ya maslahi yake, maslahi ya nchi yake, maslahi ya dini yake, kwa sababu maslahi ya dini yanatangulizwa kuliko maslahi ya vitu vingine. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, ayuha almu'minun, si sifa ya Waislamu kuwa na vurugu, sifa ya Waislamu kuwa ni watulivu, kuwa wenye amani. Tuendelee kuiombea nchi yetu. Lakini pia nichukue fursa hii kwenye mimbari ya adhimu, wenzetu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation wameandaa dua kubwa ambalo litaombwa katika Masjid Nurul Hikma pale Temeke siku ya kesho Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7. Lakini pia wenzetu wa Hayatul Ulama wao wamekuja katika staili nyingine, yote ikiwa kutapatapa kumwomba Allah Tabaraka Taala atuhakikishie, atupitishie uchaguzi huu ukiwa na amani. Wao wanatutaka waumini wote na Waislamu kwa ujumla kuanzia siku ya Jumatatu tufunge.
Jumatatu tufunge siku hizo, kwa maana Jumatatu, Jumanne tufunge siku hizo, ili mradi tunatawasal, tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali ibada zetu hizo, ili mradi uchaguzi upite salama kwa amani na utulivu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Ayuha alahibba, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma a'izz al-islam wa muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر اهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منه والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين بالامن والايمان والف بين قلوبنا واجعل من الداعين الى العدل والاحسان. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم من أراد بأمتنا شرا فاشغله بنفسه واجعل تدبيره تدبيره يا قوي يا متين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل من عبادك الأمناء العادلين الذين يطلبون الحق برفق ويقيمون العدل بحكمة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. اللهم صل على محمد. Muda umefikia, akasema udhina, wamepewa idhini lilladhina.